Yes, the African Princess Nandy, yes, the boss ready. E bwana, Nandy anazidi kuipeperusha bendera ya Tanzania vizuri kabisa kimataifa. Nandy anazidi kuipeperusha bendera ya mziki wa Bongo Flava to the world. Yani hii ni global kimataifa zaidi. E bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram pale IG, Nandy ameweza kututhibitishia ya kwamba ni miongoni mwa watu ambao walitembelea pale katika miongoni mwa matukio makubwa ya fashion ambayo yanafanyika pale Ufaransa, katika mji mkubwa kabisa wa kibiashara. Hapa tunazungumzia Paris. Sasa Nandy bwana amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao kutokea hapa Tanzania ambaye amehudhuria katika maonesho ya fashion ambayo yanajulikana kwa jina la Paris Fashion Week. Umeona bwana, yani maonesho ambayo yanafanyikaga pale nchini Ufaransa. Sasa bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram Nandy alishare video na picha ambazo unaziona hapo mbele akiwa katika maonesho hayo bwana, umeona bwana, ya Paris Fashion Week. Sasa Nandy bwana, kumalizia akuishia hapo, aliweza kuandika kwamba akasema kwamba "My first event run show I attended, I left like this," akimaanisha kwamba hii ni show yake ya kwanza kuhudhuria na nilitokea kama hivyo. Sasa hapo aliweza kutoa dressing code zake ambazo aliweza kuzivaa. So unajua tunafahamu kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii pia ambao waliwahi kuhudhuria maonesho kama haya ya fashion pale Paris, na aliingia pale kwenye ile runway track kuonesha the way alivyovaa. So unaona tunakumbuka kabisa. So Nandy amekuwa ni msanii wa kike ambaye pia ameingia kwenye orodha hii kutokea hapa Tanzania. So ni miongoni mwa kitu kizuri ambacho kinaonekana kabisa kwamba wasanii wa Kitanzania wameanza kujua kwamba brand yao inatakiwa ifanye vipi. Msanii yoyote lazima atokee kwenye maonesho makubwa makubwa kama haya. Pale ndo kuna ile chain connection nzima ya wasanii. Pale ndo sehemu ambapo wasanii wanajuana. So unajua ukienda pale lazima utakutana na tofauti tofauti. Last time kwa Diamond alivyohudhuria kwenye maonesho haya ya fashion aliweza kukutana na Rihanna. By the way, hakuweza kufanyika maongezi yote kwa sababu Rihanna alikuwa na mitikasi yake na Diamond alikuwa kwenye mitikasi yake. So hatukujua kilikuwa kinaendelea nini pale, what is going on kati ya Diamondplatnumz pamoja na Rihanna, lakini ni miongoni mwa sehemu wale masuperstar wa muziki na movie basi wanakutana kwenye maonesho, imekuwa ni kama mtoko wao hivi. So kwa Nandy the African Princess kutokea hapa Tanzania bwana, na yeye ameingia kwenye orodha hiyo, kiachana na Diamondplatnumz kuingia katika orodha ya kuhudhuria fashion show hiyo pale katika mji mkubwa duniani na wa kibiashara Paris. Umeona bwana. Sasa shout out kwa Nandy, kwa kweli ukiangalia dressing code zake zilikuwa ni so amazing. Yaani amekula black fulani hivi. Yeah. Picha tofauti tofauti, watu wanajua huyu ni nani, anatokea wapi. So kitu ambacho kinachotakiwa sasa hivi kwa Watanzania ni kuzidi kutokea kwenye matukio kama haya. Unaona eh? Yaani kutokea kwenye matukio kama hayo ndio unapata zile connection link ambazo zinaweza kukufanya wewe ukajuana na watu tofauti tofauti, ukapata zile connection tofauti tofauti. So hichi kitu nimekipenda sana, shout out kwa Nandy. Umeona ni miongoni mwa wasanii ambao wa kike ni kwenye A-list ya wasanii wakubwa kwa upande wa kike, basi huwezi acha taja jina la Nandy. So Nandy amezidi kuonesha kwamba anaelewa ni kitu gani anachokifanya. Mziki, msanii anabidi aishi ndani kwenye maisha ya kisanii. Tasnia ya usanii imebeba maana nyingi sana, lazima uwekti uende kukutana na watu tofauti tofauti. So ukijifungia ndani na kuwa no, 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 haileti maana nzuri. So ukimwangalia Nandy the African Princess ametrip kinyamwezi kabisa, umeona bwana ehe. Na sijajua natamani niweze kujua value thamani ya hizi kodi ambazo amevaa. Najua nitapata, umenielewa, kwa sababu sasa hivi duniani hakuna siri tena, ila nimependa zoea alivyo dressing. Ehe, ametulia zake, amepoa, anaangalia zile cutting work ambazo watu wanafanya kwenye zile fashion show bwana, si unajua ametulia, alafu maisha mengine yanaenda. So tunategemea tena list ya wasanii wengine iongezeke pale katika maonyesho hayo ya fashion pale Paris, umeona bwana, kwa sababu tunajua Paris ndio miongoni mwa miji ambayo inapendwa. Umeona, ukiachana na Dubai, basi Paris ni miongoni mwa sehemu ambazo watu wanaenda kula bata. You feel me? Of course, huyo ni the African Princess Nandy the Boss Lady all the way kutoka hapa mipaka ya Tanzania, hapa ndani ya mipaka ya Mama Samia. Of course, mimi naitwa Dim Swati Msafi na hii hapa ni Fim Online. Na utizama sasa hivi hii ni round up ya Fim Online. Shout za kutosha ziende kwa kameramani Joe X ambaye anahakikisha kwamba mimi every day kwenye round up ya Fim Online na shine. Cha kufanya usisahau kusubscribe hapo chini kwenye red bell, hicho kikengele, yani wa kwanza kupata taarifa zote, notifications za habari ambazo sisi tunazidi kuupload hapa katika channel yako ya Fim Online hapa YouTube. E bana, until next time.